Yaani yeye anatafuta ajulikane. Alikuwa ananiambia anataka awe pasta mkubwa kama hawa mapasta wakubwa wakubwa.
Mm.
Ni kama alikuwa anaenda kwa miungu. Huyu mtoto tulipata tu ameuawa mahali kwa nyumba. Lakini napata sisi mabibi ya mapasta wengi hatukuangi very happy.
Mm.
Juu wanaume wetu wanatupitishia hell. Saa zile huyu mwanaume amekuja kwa nyumba, labda ameona warembo kule kanisani, anakuona wewe kama wewe ni mtu bure.
Mm.
Kwanza ile ilinifanya nikuwe very shocked.
Mm.
Amezalisha mwanamke kwa kanisa na ni yeye bado anabatiza huyo mtoto. Alikuwa anatuongoza watatu wao walikuwa wa praise and worship na hao wengine walikuwa mabibi za watu.
Mm.
Ha? Niko na msichana mrembo sana, Black Beauty, na ni wake.
Na ni wake.
Siwezi kubali amkaribie because ana pepo la usharati. Wanawake wa wachungaji wanaenda through hell because hata kana kwamba atapitia mambo lazima afiche, hata kana kwamba atakuwa amepigwa lazima afiche.
Mm. Hello, a very warm welcome to Tales by Nelima. This is a home of human interest stories. We tell you the stories that encourage people, that changes the lives of people. This is the story of Pastor Lydia. Pastor Lydia has gone through a lot in life. She was once the wife to a pastor, and today she wants to talk about what the pastor's wives goes through. Welcome as we listen to her story. This is Tales by Nelima, and this is the story of Pastor Lydia. Welcome, Pastor Lydia.
Thank you.
Karibu sana.
Asante.
Tumefurahia kukuwa nawe hapa kwa Tales by Nelima.
Yeah. Amen.
Labda unaweza tuambia mtazamaji jina lako kwa in full, unaitwa nani?
Naitwa Lydia Muhenje Mumanyisi. Yeah, mi ni mchungaji. Yeah.
Umezaliwa wapi?
Nimezaliwa Kakamega. Yeah, ninaishi hapa Nairobi. Yeah.
Kwa hivyo mchungaji, ulisema utatueleza kile ambacho wake wa wachungaji wanapitia. Kwa sababu hiyo ni story ambayo watu wengi hawajui.
Yeah.
Sisi tunaona tu wake wa wachungaji they are pretty, they are smart.
Yeah.
Kwanza watu tunasema wachungaji wanajua kujichagulia mabibi.
Yeah. Mabibi.
Tena warembo sana.
Amen. Mabibi za wachungaji tuko warembo, tunajua kuvaa. Mabibi za wachungaji all the time tuna smile, but kuna vitu tunaficha, kuna vitu tunaficha ndani zisitoke nje. Kile watu wamekosa kuelewa, mabibi za wachungaji ni watu kama wale watu wengine, wanagombana, wanakosa, unaona. Na pia wachungaji pia ni watu ambao pia wanaweza kosa hata chakula, unaona, na wanapigana na wanagombana, unaona. Hiyo ndio kitu watu hawajui. Lakini kilioko wanawake wa wachungaji wanaenda through hell because hata kana kwamba atapitia mambo lazima afiche, hata kana kwamba atakuwa amepigwa lazima afiche, kana kwamba atakuwa hata hana chakula lazima afiche, aoneshe ako na uzuri, kwa sababu kuna watu wanamwangalia. Sisi ni role model. Kila mtu anaangalia, tuseme nikiwa area hii, kila mtu anataka tu ajue Pastor Lydia anafanya nini, Pastor Lydia anakaa aje, ana chakula hana, ni mrembo, leo amevaa nguo inakaa namna gani, unaona. Lakini hawajui ndani mahali tunaishi, tunaishi vipi, tunapitia magani, unaona sasa. So na bibi ya pasta tuko na mambo mengi. Unaweza olewa na mtu labda sio mapasta wote. Kuna mtu anaweza olewa na pasta aishi maisha mazuri, apendwe. Mimi kwanza role model wangu ni Pastor Kathy Kiuna. Mi huwa nasema pole sana kwa bwana yake kukufa, lakini that man, hey, that man, hey, hey, huyo najua mbinguni ameingia.
Alikuwa anampenda.
That man alikuwa anajua kutreat mke wake, yaani aliweka huyu mwanamke mpaka akajisikia na akawa na ile kibali, akapokea authority ya kumtumikia Mungu. Because mwanamke, unajua sisi wanawake ni watu wa kupendwa. Always unataka uwe very happy. Lakini napata sisi mabibi ya mapasta wengi hatukuangi very happy. Juu wanaume wetu wanatupitishia hell. Saa zile huyu mwanaume amekuja kwa nyumba, labda ameona warembo kule kanisani, anakuona wewe kama wewe ni mtu bure. Ama labda atakuja unamuuliza, ningetaka tukule kitu fulani.
Utapigwa, uongeleshwe vibaya, udharauliwe, uambiwe ni wewe hauko kama fulani. Mi kila ninasema mapasta watuchukue kama watu muhimu, watuchukue kama wale watu wakati walituona tuka high contact ile ya kwanza, wakati alinipenda anipende hivyo mpaka mwisho. Hawatupendangi mpaka mwisho. Sijui ni nini huwa inawashika, wanafika tu mahali wanabadilika. Unaona sasa? So mabibi za mapasta tunapitia mambo magumu, mambo mazito, mambo mepesi, na sisi pia ni kama wanadamu, tunataka kupendwa, tunataka kufurahishwa, ndio hata tukiwa role model tuwe na kibali. Pasta, ukipenda mke wako uwe unamtunza vizuri, unampea chakula, unampea kila kitu chake pale kwa nyumba, unampa amani. Hata mkifika kanisani, nakwambia ukifanya hivi mapepo inaanguka tu, kwa sababu uko na amani, uko na furaha. God, yani Mungu ni upendo. Na Mungu anapokuwa upendo, upendo inaleta vitu vingi. Najua wewe hata saa zile uko na mume wako, saa zile mmependana, utaona breakthrough ya pesa.
Ni kweli.
Vitu zitakuja, milango zitafunguka. Lakini wakati upendo inakosa,
Do you know what? When the love is genuine, God perfects everything.
Yes. Amen.
Ni kweli.
Ni ukweli. So love inaleta vitu zinakuwa tu open na vitu zinakuwa vizuri. Lakini love ikikosa, mkikosa kushirikiana, hii nyumba lazima pesa itapotea, hamutaombea watu wapone, kanisa itakuwa na mafaragano. Lakini unaona kanisa ya kati kiuna mimi hata kama sijai tembea pale, watu wamejaa. Na ni ushuhuda all the time because waliijenga kwa upendo wa Roho Mtakatifu. Upendo ikiwa mahali, kila kitu inakuwa perfect, mambo yanakuwa tu mazuri. So makanisa zetu, waume zetu, mapasta wamekosa upendo kwa wake zao. Ninashukuru sana, mi kuna bishop ninajua, this bishop ako tu hapa Njiru, ninampenda sana, anapenda mke wake na Mungu amemtoa mbali, ako na story ya kusema. Yeye alikuwa tu kijana wa kanisa, ameenda akawa mwinjilisti, ameenda akawa pastor, saa hii ni bishop. Mungu amempa uwanja, amejenga kanisa ya ajabu na kwake ni marvelous.
Wow.
Wanaimba kuanzia mtoto mdogo mpaka mkubwa, yaani wote ni ministers because of love. Yani wana mwelekeo wa kimungu, Mungu ako ndani yao. Unaona sasa? So mabibi za mapasta tumekosa upendo. Na unajua ukiwa bibi ya pasta watu wanakuangalia. Na hii kanisa imebeba watu aina mbalimbali. Kuna mtu amekuja kushiriki apokee uwepo wa Bwana. Kuna mtu amekuja tu ajue mnafanyanga nini ama mnaendelea aje. Kuna mtu tu atakudharau tu ile bure. Na bwana yako asipokupa ile love, utadharauliwa na mpaka iwe tu uko useless. Unaona sasa? So mabibi za mapasta tunapitia mambo makubwa makubwa. Yeah.
Mchungaji, nilisikia mahali ati kuna mchungaji mmoja amehamia tu kanisani, yuko na kitanda pale, anaishi tu mahali pale, mpaka anafanya usherati. Mke wake anasema akitaka kumpata ni ampate kanisani, nyumbani hapatikani.
Oh, that is prostitution. Oh my God. Oh my God. Huyo ni pasta ambaye sio kielelezo. Huyo kwanza hakuna kitu ataambia watu, hakuna mahali anapeleka watu, anapeleka watu hell. Unajua kitu upendo, love, upendo ni tunda la Mungu. Ukiona watu mnapigana, muko na hasira, umetoroka mke, unaweza oa aje mwanamke urudi umtoroke? Unaweza oaje mwanamke urudi umtoroke? Hapo hiyo ni matendo ya shetani, hiyo ni shamba la shetani. Kwa sababu mtu tuseme for example sahi mimi sahi siwezi kuwa na nyinyi vita ianze hapa nitoroke, mnapigwa na mtu hapa nitoroke. Lazima, kwa sababu ninaishi hii area, lazima niwa protect, nihakikishe mmetoka hapa na usalama wenyu. Na ukapata mtu anatoroka mke wake, hana ile love, kuna kitu anaficha, ni usharati anaendesha, na usharati si unajua ni shetani. Kwa hiyo pasta kama huyo ni watu anapeleka hell, hawapeleki kwa Mungu, anawapeleka jehanamu, maana hana matunda ya kiroho, hana matunda ya utakatifu. Matunda ya utakatifu ni uvumilivu, kuomba, kutubu kila wakati, kuuliza Mungu about this woman. Bwana, ulinipa huyu mwanamke, mbadilishe. Bwana, ulinipa huyu mwanaume, mbadilishe. Mpaka Mungu ambadilisha, muone mnaandamana pamoja. Unaona sasa? Lakini kila watu inafaa wajue kwa hizi nyumba za wachungaji, hata hao wanataka kukula, wanataka kukunywa, wanataka kuvaa vizuri, wanagombana, wanapigana na wanarekebishana. Ikiwa watajua hivyo, kila kitu itakuwa shwari. Unaona sasa? Wasipojua hiyo itakuwa ni vigumu. Mara mingi ndoa zikiharibika, watu ulaumu wanawake wa mapasta. Sio hivyo.
Unajua ndoa ya kila mtu, kila mtu katika ndoa lazima ako na jukumu la kufanya ndoa lisimame. Huyu mwanaume inafaa ufanye nifurahi, na mimi mwanamke inafaa nifanye nifurahi. Na kitu ya kufurahisha watu kwa nyumba, kitu watu wanaoana kwa sababu ya tendo la ndoa pale bedroom. Utapata huyu mwanaume ako na mke wake na amuguzi. Like me, nilikuwa na mume wangu na alikuwa aniguzi, ama akiniguza anakuja na ile madharau. Unaona? Akuja anipembeleze vizuri, tuongee vizuri. Unajua hata mapenzi inaanzia tu huku nje. Naweza kuwa niko hapa unanichekesha kidogo, tunaongea vitu za jokes hivyo hivyo, nikifika kwa nyumba nimepika, unanilisha kidogo. Hiyo ndio mapenzi. Nikifika pale mambo inakuwa tu perfect. Lakini unanigurumia, unanitukana, unaniita majina mbaya mbaya. Tukifika hata pale bedroom hakuna kitu nitafanya. Unaona sasa? Na pia hii inafaa tukifika pale, ukiona ndoa za kanisa la, unaona siku hizi nilienda kanisa ingine nikapata wale viongozi wa wale kanisani, pale kanisani. Yaani secretary wa pastor anachukua karani wa mama wa chair lady. Yaani wanaoana wenyewe pale kanisani. Kwa sababu gani? Mwenye kanisa mwenyewe ni msharati. Ikiwa mwenye kanisa mwenyewe ni msharati, hao wengine watakosa kuwa na pando la usharati? Lazima watakuwa na pando la usharati. Unaona sasa? But nyinyi wenyewe mkiwa perfect couple, kanisa la Mungu litakoma, usharati itakoma.
Ni kweli.
Hata kana kwamba kuna dada kwa kanisa mume wake anafanya usharati, wakati atamleta umuongeleshe, ama muende kwa nyumba yake umuongeleshe, ukirebuke hiyo spirit inaondoka completely.
Inaenda. That one is true.
Yeah, na wanabaki wamesimama na ndoa inabaki kuwa ndoa. Lakini siku hizi wachungaji wanataka tu wale wasichana wanaimba pale mbele. Wakati anaona msichana amevaa vizuri, ametengeneza nywele imefika hapa, na yeye hawezi tengeneza mke wake, sasa huyo ndiye anataka. Ukiona mchungaji kama huyo anasema analala kwa kanisa, sasa ni hawa anataka analalisha hapa. Mwingine akuja kuhudumia alalishe pale. Kanisa haitaendelea. Mke wa pasta hatakuwa na amani na hatatoroka kwa sababu hataki kuaibisha kanisa la Mungu. Hatatoroka kwa sababu hataki, anajua watu watamsema namna gani. Hatutorokangi kwa sababu unashindwa watu watanisema nini, watu watanichukulia namna gani. Unaona sasa? So hivyo ndio kuko.
Na labda mchungaji, nimeona ukitaja pale mume wako alikuwa akafanya. Ningependa tu tupatie historia ya kwako ukiwa mke wa mchungaji, mambo yaliendaje?
Nikiwa mke wa mchungaji nilipitia hell. Mume wangu tulikuwa na kanisa, haikuwa moja wala mbili wala tatu, zilikuwa karibu kanisa 8 pale. Lakini katika hizi makanisa zote alikuwa ameshika wanawake wa watu, analala na wao. Main ile ya Ongata Rongai alikuwa na wanawake kama 7 wale alizaa na wao. Alizaa na Mkisii, akazaa na Mkamba, akazaa na Mkikuyu, akazaa na Masai, akazaa na Munandi. Unaona sasa? Na Waluya wawili. Unaona sasa? Na hao watoto wote wako. Unaona hiyo sasa haikuwa ni kanisa. Hiyo ilikuwa ni prostitution spirit. Wanawake kama hawa hawatakuwa na wewe na furaha. Watakudharau kwa sababu kila anakula wewe, kila wewe unakula yeye anakula. Hakuoni ukiwa muhimu, huwezi mhubiria. Hata ukienda pale na mume wako mnajifanya mumecheka. Unajua mara mingi wanawake mapasa tunaenda tumeshikana, tuna smile, hata tukidansi tunapigana miguu, tunapigana miguu, tunachapana makofi. Lakini inakuanga tu we are nothing. Unaona sasa? So kanisa ziko hivyo na Mungu atusaidie. Yeah.
Labda wa kwako ilianzaje ndio ikafikia pale, na alikuwa anatongoza watu wa aina gani? Wasichana, mabibi za watu, watu wa praise and worship?
Alikuwa anatongoza watatu wao walikuwa wa praise and worship, na hao wengine walikuwa mabibi za watu. Yeah, walikuwa mabibi za watu.
Na mabwana zao je?
Na mabwana zao, na pia mabwana zao walikuwa tu hapa kanisani. Yeah.
Mume wa mchungaji anatongoza.
Yeah.
Na walikuwa wamefanya harusi pale wale wanawake?
Yeah, walikuwa wamefanya harusi.
Na ni yeye ameunganisha.
Na ni yeye ameunganisha vizuri sana. Ni yeye ameunganisha.
Kwa hivyo anapowaombea wakati wa harusi, anatamka maneno gani?
Yeah. Anatamka tu yale yale, mumeunganishwa, muwe mwili moja, msikosane, sijui nini nini. Kwanza ile ilinifanya nikuwe very shocked. Amezalisha mwanamke kwa kanisa na ni yeye bado anabatiza huyo mtoto.
Wow.
Ni yeye bado anabatiza yule mtoto na amemzalisha. Yeah. Kama ni wewe utafanya nini? Mimi nilienda through hell. Kuna mwanamke kwa kanisa alikuwa ni chair lady wa kanisa.
Alikuwa anaitwa Stella Chamtai. Bwana yake alikuwa anaitwa Mr. Omuku. Ndiye alikuwa chairman wa kanisa naye bwana yake. This girl alikuwa ameolewa kwa mtu, alikuwa rika yangu ndio, lakini ameolewa kwa mtu mzee. Huyo mwana mzee bibi yake alikuwa amekufa. Huyu pastor ambaye ni mume wangu alichukua huyo mwanamke, akawa anafanya naye mapenzi. Nikwambie kitu ile itakushock. Mwanaume huyo alikuwa anakuja like today we have a meeting. Mwanamke anakuja mapema juu si Omuku atatoka saa 11, watu wengine wanatoka saa 11. Anakuja like saa 8 hivi, anaingia, anakuja amebeba kanyama, ananiambia sasa mko poa, na tulikuwa tunafanana sana. Anaingia anapika, akishapika mume ananiambia nikae sitting room, mwenzangu anasikia mbaya, waendelee wafanye na wanafanya na kwa sababu mimi nimeokoka, nilikuwa ninakaa tu pale, na unajua mtu wa kukufilisha atafanya vile anataka.
What?
Alikuwa anapiga nduru, anafanya vile anataka, anafanya vituko na serikali. Na ujue by 5 kutakuwa na meeting, na sikuwa nasema.
Church.
Yes, ndio ujue wanawake wa wachungaji huwa tunaenda through hell na uwezi enda kusema. Na akitoka huko sasa Wednesday, unajua kuna mikutano za wamama Wednesday or Thursday. Anakuja amevaa, na wewe sasa hiyo unaambiwa uvae manguo mrefu zile zinafika kwa miguu, ufunge kitambaa. Amevaa tena ni ile imemshika, amejibiti ile uwezi sema. Anakuja anafundisha, akifundisha hata uulize tu swali ama uongezee kitu ama uimbe, umefanya mbaya. Jioni ikifika utapigwa mbaya sana.
Sasa wewe ndio mama kanisa?
Mimi ndio mama kanisa, lakini mimi sasa ndio mke wa pastor. Si yeye ndio kusema juu yeye ni girlfriend. Juu yeye ndio chair lady wa kanisa. Yeah.
Na watoto?
Mara mingi wachungaji wanachukua machair lady wa kanisa na vikundi vya praise and worship. Hawataki kutengeneza mabibi zao vizuri.
Machair lady.
Unacheka dada yangu, saa hii nitacheka, lakini wakati huo nilikuwa ninalia kila wakati. Yeah.
Sasa mume wako alipokuwa anafanya hivyo watoto walikuwa wana
Saa hiyo watoto wangu wako shule. Wako shule, ama saa ingine ninawachukua ninawatoa nje. Mimi nikae pale ama nibaki hapa kwa mlango wamalize shughuli zao. Yeah.
Lakini hauoni kama ulikosea hiyo kunyamaza sana? Kwa sababu kanisa lilikuwa linaoza.
Nilikosea. Nilikosea. Mimi kama mchungaji, unajua mimi from the word go nilikuambia babangu ni mchungaji. Baba yangu Joseph Manyi namshukuru sana. Ingaje kwa upande mwingine alinipoteza kidogo, aliniambia nisijaribu kutoroka ndoa, aliniambia mwanamke ukuange na mdomo na mwanamke huwa mvumilivu. Nilikuwa ninavumilia kwa sababu nilikuwa sitaki kurudi kwetu. Nilikuwa navumilia kwa sababu sitaki washiriki watoroke. Na yeye mwenyewe alikuwa ananiambia kanisa ikibomoka nijue ni mimi ataniua. Yeah.
Mume sasa, mume wako.
Mume wangu sasa. Yeah. Hivyo ndio alikuwa ananiambia. Yeah.
Na kwa hivyo sasa vile aliendelea na usherati, safari ilikuwaje?
Yeah. Vile aliendelea na usharati, obviously kanisa zilivunjika, watu wanaenda, mnabaki wawili, unarudi unahubiria watu wanajaa, anarudi anafanya na wengine usharati, wanaenda hivyo hivyo. Anarudi atakuachia hiyo kanisa pale kama mchungaji. Nikiwa peke yangu inakomaa sana mpaka nakuwa na wachungaji wengine. Lakini akikuja tu inaisha. Juu yeye akikuja hata ambie mtu amekuja amjenge, amuombee, anamwambia unaona huyu Mama Eliza hakuangi mtu mzuri. Ananiambianga ati mimi nakutongoza na amekuanza maneno. Sasa huyo mtu atakuchukia, alafu baadaye na atamtongoza na juu alisema hiyo maneno, si unipende tu. Si unipende tu, uwe wangu. Na ikiwa uko na akili ndogo unaingia box. Yes. Unaingia box. Yeah. Unaingia box na maneno inaendelea. So wanawake wa wachungaji tunaenda through hell. Hata kukula vizuri hatukuli. Mimi kama mimi, huyu mume wangu ni wale wachungaji walikuwa ukikuja labda anataka akuombee, lazima uweke hapo pesa fulani ya checking ndio akuombee. Akisha kukuombea atakuambia umtafutie pesa fulani. Sikuwahi ona hiyo pesa. Ilikuwa inaenda kwa usharati. Lakini mimi ndio nijue vile watoto watakula. Nimefuruga huku kwa Karen, napanda nyasi kwa nyumba za wazungu ndio watoto wakule. Naenda wale wana mashamba makubwa, nielewane shamba zao, wananiambia hii shamba Lima na 2,000 niweke watu nikiwakatia kufuatana walime ndio nipate ya juu niende nayo kwa nyumba. Wanawake wa wachungaji tunaenda through hell. Tuna usalama tuko nayo.
Lakini huyo anastahili kuwa mchungaji kweli?
Astahili kuwa mchungaji. Na hata saa hii anasema yeye ni mchungaji. Ako kule bado ni mchungaji, lakini anaenda from, anatoka kwa hii huduma anaenda kwa hii hivyo hivyo.
Bado ni mchungaji.
Yeah.
Kwa hivyo mliweza kutengana
Tulitengana. Hatuko pamoja kwa sababu ya usharati.
kwa sababu ya usherati.
Na mambo sio usharati tu, usharati kunipiga mambo mingi na kuingia, anaingia katika ushirikina. Na mimi ni mtoto, nimezaliwa kwa madhabahu, nitaishi kwa madhabahu, nitaishi nikimuishia Mungu. Yeah. Na si kutaka pia watoto wangu wawe na madhabahu ya kuzimu. Yeah.
Kuna kitu ningependa tuzungumzie, iko very spiritual.
Yeah. Yeah.
Wewe umelelewa na baba na mama?
Mi nimelelewa na mama wa kambo. Yeah.
Do you think hii kitu huwa inaenda ikijizunguka? Ni kitu ambayo watu wanafaa kuombea.
Yeah. Yeah, ni kitu Sasa hiyo altar ndio navunja na naombea watoto wangu sana.
Na wavunje hiyo altar.
Navunja hiyo altar, napanda hata tuseme ni sadaka ya kuvunja madhabahu. Napanda sadaka ya kuvunja madhabahu kuanzia vizazi vinne, kwa sababu inaonekana ni madhabahu na lazima nivunje ya kwetu na nivunje ya kwa kina hawa watoto. Ndio watoto wangu wawe huru, wawe wanawake wakae na wasichana waolewe na waishi vizuri na waume zao. Yeah. Yeah.
Hayo ni mazito, wake wa wachungaji.
Wake wa wachungaji.
Vile wanatengeneza nywele vizuri.
Tunapitia mambo mazito. Wanatengeneza nywele vizuri. Ukiona amepiga smile, ukiona amecheka, ukiona anakujenga, hujui yale anapitia. Ni mmoja kati ya 100. Hata Kenya ninaweza kukuambia labda wako watano. Na makanisa si unaona ni mamilioni. Labda wako wangapi? Watano, wale wanalelewa vizuri. Wale wametunzwa kiroho vizuri na kimwili. Kwa sababu kuna ule anaweza kukutunza kwa pesa lakini kimwili hakupei. Mimi nimekaa na wake wa wachungaji wenzangu wengi. Mtu anakuambia mimi napewa chakula, mimi sipewi mwili. Na kama hakupei mwili anapeana wapi? Si kuna mahali anapeana? Kuna mwingine atakwambia mimi sipewi chakula lakini mwili hatuna wakati hata wa kuomba.
Sasa ni heri gani?
Unacheka mtumishi wa Mungu.
Sasa ni heri gani jameni kulingana na wewe?
Ni heri hata hii ambayo mnakosa wakati wa kuomba juu hata ataenda kufanya nje. But utaomba polepole uambie Mungu ampee kiasi. Akisha mpea kiasi na anakupea chakula na anakupea amani, hamutafanya usharati nje. But mtafocus kwa neno la Mungu. Kuliko mwenye anakupea chakula lakini ako na Jeni, Wanjiku, wa nani Sara. Na kuna pia wamama watumishi kama mimi wako na wanachukua watoto wadogo. Nimeona sana. Kuna watumishi kadhaa ninajua mtu ni mtumishi na ule mtu amekuja amhudumie ndiye anaweka katikati ya miguu yake. Mungu atusamee na atuhurumie kama kanisa.
sana
Unaona hii ulimwengu wetu wa mapasta, ulimwengu wetu wa mapasta umechafuliwa. Na Mungu anatafuta tu mtu mmoja atakayesimama. Atakayesimama kulijenga neno la Mungu. Ulimwengu wetu wa mapasta imechafuliwa na usharati na madhabahu ya kidevil worship. Yaani kila mtu anafanya tu vile anataka. Unaona sasa? Kuna mtu atakwambia anataka awe smart, awe kama Prophet Natasha, na awe tu anaendesha usharati. Nashukuru Mungu sana Prophet Natasha yeye alipata mume wake ako na yeye. Na kuna wale tu wale wana vituko na serikali. Unaona sasa? So hii ulimwengu yetu ya mapasta na wanawake wa mapasta, kuna vituko na kuna pia mapasta wanapitia mambo. Sio wanawake tu peke yake. Juu sitaongelelea tu wanawake wa mapasta peke yake. Kuna mapasta pia wanawake wanawapitishia hela. Pasta amependa mwanamke vizuri, anampea kile anataka na mwanamke anamuacha tu anachukua mshiriki. Wanajibamba vizuri sana. Mchungaji analia, anafanya nini? Unaona sasa? So kitu watu wa Mungu tutafanya ni kuomba, ni kumrudia Mungu. Kanisa ambalo lilikuwa la zamani limrudie Mungu. Tuzame katika ulimwengu wa kiroho. Tutubu katika roho na ukweli. Tuambie Mungu hatufunze, hatuneemeshe. Awe mwalimu mwema, maana dunia imeharibika, imechafuka. Na kweli siku za mwisho zimefika.
Kwa sababu saa hii vituko mingi inatendeka. Yeah, vituko mingi inatendeka, lakini sana wanawake wa mapasta. Hey, ukiona pasta na kitambi, pesa imeingia. Kama mjapata pesa, mi nakumbuka wangu wakati alikuwa tumbo iko kwa mgongo. Ilikuanga tu honey, baby, sweetie, mke wangu, niko na mke wangu hapa. Wakati pesa iliingia, mama watoto simama usalamie watu. Sasa hata siwezi itwa Hata siwezi itwa my love Ama baby ama sweetheart.
Honey imepotea. ama baby.
Imepotea.
Labda waume ambao wameoa wake wachungaji pia wanapitia the same story.
Yeah, kuna waume ambao wameoa wake wachungaji, kuna wale wanapitia story kama hizo. Kuna wanawake ambao hawatulii. Unajua licha ya wewe kuwa mwanamke mchungaji, lazima ujue mume wako amekula, nguo zake ni safi, viatu zake zimepigwa brush, unampea tendo lake la ndoa vizuri, mnapangana vizuri katika jambo la kuomba na kufunga, because hata na yeye mpaka akuelewe pia, kwa sababu mutaishi kwa tendo la ndoa kila wakati na unaenda kanisani, na kuna watu inafaa uminister juu yao. Wengi wanasema Mungu alijua litakuweko, na ndio kwa sababu liko, lazima ujitunze pia ndio uwe na mwelekeo. Hawa wanawake ambao ni wachungaji na wako na wanaume ambao sio wachungaji, pia kuna wale wanapitishia hawa wanaume hela. Unaona? Saa zile ameona mtu amekuja na Mercedes, mtu amekuja na gari kubwa, anapenda huyo mtu, anawacha huyo mwanaume. Huyo ajue tu jehanamu inamngoja. Juu mbingu hakuna mbingu ya usharati. Hakuna mbingu ya usharati. Mbingu iko ni ya watakatifu. Mbingu iko ni wale watu wanamcha Mungu, wananyenyekea, wanatii, wanajua kila ambacho wanafanya. Sikatai, kuna mtu anaweza kuwa hata ukishafanya usharati wako, unafanya usharati, unaenda mapepo yananena yanaenda, unahubiri injili mpaka watu wanaingia kwa ndimi, haijalishi. Mungu ameweka hiyo mafuta iwe, lakini ujue jehanamu inakungoja, moto wa kiama inakungoja. Kila utatazama Biblia inasema namna gani. Haijalishi tutakuwa warembo, haijalishi tutaona wale wa magari kubwa kubwa, neno la Mungu linafanya namna gani? Makusudi ambayo unafanya ni ile ambayo Mungu anataka. Hiyo tu. Yeah.
Mchungaji, labda unaweza tuelezea tu ni nini hutokea? Unapata mtu kweli ni mwimbaji mzuri kabisa. Yaani anafanya huduma yake vizuri sana, ama ni pastor vile umesema. Anahubiri, watu wanapona, watu wanainuliwa. Lakini tu kuna kitu tu. Yaani mtu anaimba vizuri, kanisa linapona. Lakini kuna tu ka spirit ka usherati.
Roho ya Jezebel ndio inawazunguka na tamaa. Unajua katika hii huduma, kama wewe dada yangu Judith, umeniambia unaitwa Judith, Edith.
Edith.
Hii kazi yako unayoifanya, ukipata shilingi yako 100 ukitosheka, hakuna yule atakutoa pale. Lakini ukipata 100 na hujatosheka, utatamani ya KG, utatamani ya Pashwa, utatamana na kila mtu ana riziki yake.
Ni kweli.
Mahali mtu Mungu alikuweka, tosheka na kile Mungu amekupa.
Ni kweli.
Na utafute hekima kutoka kwa Mungu. Uambie Mungu, nipe hekima, nataka ni invest. Unaona? Mungu akikupa hekima utaenda far. Lakini waimbaji wetu wanafuata magari kubwa kubwa, wanafuata wabunge, mawaziri, presidenti. Unamfuata akupeleke wapi? Na huyu wako unaweza mfanya tu mpaka muendeshe gari kubwa. Because ukiwa na huyu mtu wako na mjue kuinvest, mujikane, mukatae madhabahu ya kwenyu, labda kulikuwa na watu masikini. Mujikane, mujue kuna watu labda walikuwa wanaoa na wanawacha wake zao. Mujikane, kuna watu walishika hata mabilioni na haikuwasaidia. Mukishajikana hivyo, Mungu atatia nguvu. Hata ukipata shilingi 20, unajua 5 ni ya sukuma. 5 nitanunua sukari, 5 nitanunua maziwa, 5 nimenunua mkate. So umetosheka? So umetosheka?
Kabisa.
Kesho pia Mungu anajua kutotokea namna gani. So hii mambo inatokea kwa sababu ya tamaa. Mimi niko mahali hapa sasa, mimi niko mahali hapa nikiona gari kama hii ninasema, kwa nini fulani ako na gari, hata mimi nataka gari, hata mimi nataka gari. Saa zile ninatongozwa tu, nimeona mtu ako na V8. Ni ukweli. Ndio nipate V8.
Mungu hataki hivyo. Mungu anataka nivumilie. Mungu anataka nitii mpaka anifikishe. Juu unaona hawa wachungaji wakubwa wakubwa, Ng'ang'a huwa ananibamba sana, hata kama saa ingine huwa anatoka nje ya laini.
Ni kweli.
Yeye alianza mbali, saa hii ni milionea. Mtu wowote alianza chini, lazima, na ikiwa unakaa vizuri kwa njia za Mungu, lazima Mungu atakuinua. Yeah, lazima Mungu atakuinua. Mungu hajai achilia mtu wake. Na anatuambia vizuri, tuwezi muomba mkate akatupa jiwe, tuwezi muomba samaki akatupa nyoka. Hata wewe najua wewe ni mtumishi wa Mungu, unajua penye ulianzia sio ndio mahali huko.
Ni kweli.
So kitu inafanya waimbaji wetu wanapotea ni usharati. Kitu inafanya wachungaji wetu wanapotea ni usharati. Kitu inafanya wainjilisti wetu wanapotea ni usharati. Wewe unaona, unaweza pata mtu kijana labda ameingia kwa jeshi, amepata kazi, kabla apate madaraka anakuwa na mke wake vizuri. Tutumie tu wanajeshi. Na mke wake vizuri sana, utapata amejenga kanyumba, akiendaenda amenunua kagari, ngoja aingie kwa usharati. Utaona hiyo maendeleo, watoto wataparara, kila kitu itaenda zero, kwa sababu ni dhambi Mungu anachukia. Na ndio imeingia kwa kanisa, imefanya. Na ndio unaona Mungu, unaona vile watu wanakufa Kenya. Kenya ilikuwa kanisa, ilikuwa nchi Mungu anaipenda. Wachungaji walikuwa wanamuishia Mungu. Mtu ikiwa ni mke wake ako tu na mke wake. Ikiwa ni mke mchungaji alikuwa anaweka miguu yake pamoja, anasema liwe liwalo, mimi niko kwa Mungu. Lakini wakati walichukua miguu wakapanua, wazee wakachukua miguu wakapanua, kanisa limepotea, tunakufa kama kuku. Wachungaji wanakufa usiku na mchana. Ninasikianga huzuni sana ukisikia mchungaji alikutwa na mke wa mtu, pressure ikamshika akaanguka akakufa. Mchungaji amekutwa kwa lodging amekufa. Unaona ni huzuni. Hiyo si ni kuweka Mungu msalabani. Kwa hivyo shetani ni muongo na Mungu atusaidie.
Ni kweli.
Yeah.
Ni kweli kuna mahali inafika watu wanachafua injili sana.
Yeah, sana.
Unapata watu wanachafua injili, sijui ni waiteje, wanajifanya ni kama wengine wameingia pale ni kama njia ya biashara.
Njia ya biashara.
Ili kuchafulia neno la Mungu jina.
Ili kuchafua neno la Mungu. Yeah.
Unapata hata unapata waimbaji wanaimba vizuri ama Mungu amemuinua vizuri, Kibali, anaimba nyimbo zinamtukuza Mungu.
Vizuri sana.
Labda alikuwa kwa ndoa, anainuka kidogo kidogo tu.
Ametoka kwa ndoa.
Unajiuliza, waimbaji wa gospel hao ndio wanafaa kushikilia ndoa. Watumishi wa Mungu wanajua maana ya ndoa, maanake kuwa na ndoa kanisa limepona na kuna kanisa. Sijui kwa nini
Waliokoka wakarudi wakaanguka, wakachukua, yani walichukua fame ikawabeba. Mtu mwenye hajachukua fame ikambeba hawezi akaanguka. Inafaa waokoke na wakombolewe. Na kila watu inafaa wajue tunaokoka kila wakati. Kila wakati mtu inafaa unatubu, unatubu na kunyenyekea, ndio Mungu akupandishe. Ndio utakaa kwa wokovu milele daima. Lakini ukiona umeshika 200,000 iko kwa mfuko, uko na gari account inasoma milioni 5, alafu unajibeba, unaona sasa hakuna kitu mtu anaweza kukuambia, huwa zinaisha. Umeshaiona watu wanajenga magorofa, saa zile Mungu amekuinua, Mungu anamaliza kila kitu, unakuwa hauna chochote. Unaona sasa? So ni watu kukosa kukombolewa. Anaokoka ndio, ananyenyekea kwa Mungu juu huwezi toa nyimbo hit kabla hujanyenyekea zaidi. Ingawaje saa hii wengi wameingia kwa madhabahu ati ndio wa hit. Lakini ule alinyenyekea ndio Mungu akamubeba, ndio wimbo ikahit. Inafaa urudi tu pale kwa magoti. Pale jinsi ulikuwa unalia lia hivyo. Ikiwa ulikuwa unalala late, ikiwa unamlilia Mungu, lala hivyo late. Ikiwa ulikuwa na siku 2 tu kwa wiki za kukula, kaa hivyo. Unajua mimi Monday licha ninaenda kuimba, wacha nibebe tu hata kama ni maji. Niwe ninakunywa maji ama kajuisi fulani, lakini nimefunga kwa sababu ya utukufu wa Mungu. Lakini wengi hawataki kujua hivyo. Wengi anakuja kuimba, anajua nimeitwa lunch time hours mahali niende kuimba. Ameshapita kwa hoteli na mwanaume wa mtu. Unasikia? Wanaongea, wamekula chakula, wamepangana date, anarudi. Ameimba. Jioni wameenda kupatana, wako na mabusu kule nini na nini, na anakaa kwa madhabahu anamuimbia Mungu. Kuna mahali anaenda. Hiyo ni prostitution spirit.
Hakuna mahali tunaenda. Kwa hiyo watu tumwabudu Mungu katika roho na ukweli, tunyenyekee kila wakati, tuache kumweka shetani juu. Juu saa hizi tumefanya hata watu siku hizi, watu wengi hata wataki kuokoka. Wanasema hawajui nani ameokoka na nani hajaokoka kwa sababu ya vituko ambazo zinaendelea. Kwa hivyo tuache kumrudisha Yesu msalabani. Yeah.
Kwa hivyo Biblia inasema kile ambacho kimeinuliwa kwa maombi na kikatunzwe kwa maombi.
Amen.
Watu wazidi kutunza vile ambavyo Mungu ameweka juu.
Amen. Ameweka, yeah. Amen. Yeah.
Kwa hivyo mtumishi, unaweza ambiaje wake wa wachungaji, heri kanisa likufe lakini ukweli ujulikane, ama wanyamaze tu?
Hapana, heri kanisa likufe na ukweli ujulikane. Usivumilie kama mimi ukafanya wengi, nikafanya wengi wakaanguka. Uniambie hao wanawake 7, sidhani hata kama wameshaisimama vizuri wale mume wangu alizaa na wao. Najua mahali wanaenda tu hiyo prostitute, akienda mahali anafikiria tu huyo pastor atanitongoza. Unajua kuna wanawake hata akienda mahali anataka tu naenda pale kwa sababu pastor anitongo. Naenda pale nione bibi ya pastor anavaanga namna gani, anakaa namna gani. Ni heri kanisa libomoke na Mungu ajitukuze mahali pengine. Ama Mungu ajitukuze kwa wewe ambaye umetoa hiyo siri.
Amen.
Mimi nilinyamaza, nimewaste wakati. Mimi nilinyamaza, nimefanya wengi wameanguka. Lakini wakati nilijielewa, niliamua nitahubiri injili ya Mungu ya ukweli na nitakaa jinsi Mungu anataka. Ndio kwa sababu ninaongelelea hili jambo. Kwa hivyo watu tujue vile Mungu anataka. Yeah.
Lakini mchungaji, pia kuna wanawake ambao wako pale kanisani tu kuangusha wachungaji.
I know. Ninajua. Kuna wale wako mtu anakuja amevaa, sitaogopa kusema, nguo imemfinya mpaka suruali imeji. Na mtu umebarikiwa tu vizuri. Unajua kuna mtu Mungu aliumba na udongo yake mzuri, kama ni maumbile huku kando iko sawa, huku nyuma kuko vizuri. Vaa tu nguo mzuri. Vaa tu nguo mzuri, maana hiyo shape ni mume wako inafaa aone, sio mtu mwingine. Kwa sababu uko na maumbile mazuri. Lakini unavaa mpaka nguo ya ndani inajichora, unakuja kwa mchungaji unapiringika hivi, wewe ndio unaangusha mchungaji bwana. Dada yangu, kama uko mahali unafanya mambo kama hiyo, naomba Mungu akuokoe na akuoneshe njia. Wokovu, Mungu huwa anatupea wisdom na anatupea vile tutavaa. Hata kama unavaa kalongi, unavaa kale kalongi kazuri. Unaona, sio unakuja tu ili uangushe mchungaji. Wengine hata wanabeba madawa ya kukuja tu akisema Bwana Yesu asifiwe, mchungaji chini mwereka pap, ameacha mke wake. Na akiacha hata mke wake, huyo mwenye amekuja kuangusha akai na huyo mwanaume muda mrefu. Na unaona sasa kuna mwanamke anaweza nyenyekea arudi, na kuna mwingine anaenda kabisa. Unajua hiyo maandiko inasema umelaaniwa. Umelaaniwa mpaka na kizazi chako chote. Kwa hivyo tujue wanawake tusiangushe wachungaji. Na ujue vile unakuja kanisani, kitu gani imekuleta kanisani. Ukikaa kanisani vizuri, hata kama huna mume, Mungu akitaka ubarikiwe utapata tu mume mzuri huko kanisani mwenye hajaoa ama mwenye bibi yake alikufa, huyo ako free. Ikiwa umejiweka vizuri. Huyo mchungaji ni wa mwenyewe, wachana na yeye. Wachana na yeye.
Kwa hivyo unasema wake za watu ndio wanasumbua sana kanisani.
Sana. Hey, sana.
Na praise and worship. Ama?
Hey, sana. Praise and worship kuna wake za watu na kuna wasichana. Yeah. Kwanza wasichana wale mjaolewa, mjitunze sana na Mungu awaneemeshe. Ninakumbuka nikiwa Ongata Rongai, nikiwa na haya tu mambo yangu na mume wangu akinisumbua, nilitembelewa na msichana mmoja. Huyu msichana akatongozwa na pasta fulani. Huyu pasta alikuwa anamdanganya hana mke. Nikamwambia dada yangu, Mungu ananionyesha huyu pasta ako na mke na ameacha mke na watoto wangapi? Dada huyu alikataa mambo yangu, akakataa mambo ya dada yake, akatuacha na akaenda akaolewa na huyo pasta. Na waliolewa tena na harusi ambaye haikuwa na watu wengi na haikuwa na sisi wachungaji.
Invites only.
Yes. Let me tell you. That girl analea watoto wake peke yake. Wangapi? Alimzalisha tu wa kwanza, akamzalisha wa pili, akamdanganya sijui tunaenda kulima wapi, kulima wapi. Alimtoroka. Huyo msichana analea watoto wake vijana wangapi? Kufuatilia story, aliwacha Meru mwanamke na watoto 6.
Akakuja sijui akaenda Kirinyaga, sijui akaacha mwanamke na watoto wanne. Akakuja hapa Nairobi akaacha mwingine na watoto. Sasa yeye ni bahati aliwacha na wangapi? Na ameenda kwingine pia, nasikia alienda Narok, amefanya na mwingine harusi. Na wamezaa watoto wangapi? Sasa wako huko na ni mtu mzee. So wasichana ambao mnaimba praise and worship, mujitunze
Najua ndio maselebu wa kanisa.
na mujue kuvaa na unyenyekee kwa madhabahu. Wacha kusema tu Bwana unaweza, unaweza, unaanguka na kumbe umeona John pale. Mnafanya usharati. Achana na John, omba Mungu. Ambie Mungu, Mungu niambie kuhusu John. John huyu ni wa ukweli ama ni wa uongo? Na ukimwambia hivyo, tembelea kanisa lingine pia. Yule mtu unajua ako spiritual. Usikia akikwambia nataka tuombe, naona Mungu ameniambia kuna mtu anaitwa John. Alafu siku hizi nasikia mnaota ndoto. Ati nimeota Brother Peter amenioa. Yaani tamaa yako imekupeleka, nilifunuliwa Brother Peter amenioa, sijui tumezaa watoto. Wacha hizo bwana. Wacha ufunuo itoke mbali. Hata mchungaji huyo wako mwenyewe kama amesimama vizuri, Mungu atamwambia tu. Na mimi pia si support wale wako kanisa moja kuoana hapo. Niko deliverance. Si nipate mtu wako inaitwa nini?
Hata Crisco.
Kristo. Nipate mwingine Church of God. Yes. Juu mimi niko deliverance. Ndugu yangu ako deliverance. Sisi ni watoto wa baba moja. Ni kama tumenyonya matiti moja. Tena tunaoana. Tunaoana. Kuna mahali tutaenda.
Kama ni mapenzi ya Mungu ni sawa, lakini watu wasiforce.
Lakini watu wasiforce, si ndio?
Wasiforce issues.
Amen.
So kwa hivyo hatari ya usherati kanisani ni ipi?
Hatari ya usherati kanisani ni watu muache kuvaa nguo fupi, watu muache tamaa, watu tu focus. Tunaenda kanisani tuna focus kwa huyu mtu mmoja ambaye anaitwa Yesu Kristo ama Mungu. Si tuende kanisani tukimtazama huyo Mungu. Ndio sasa huyu Mungu ajue mawazo yetu, yani ajue hisia zetu, ajue kile tunataka. Unaona? Juu ukipea Mungu mambo yako, atatuma mtu kutoka mbali. Mimi nimeshaiona mtu ameambiwa ni mhubiri Amerika. Na kwa sababu amesimama vizuri, Mungu amemcommand atoke kule. Amempea jina mpaka ya msichana na ajui hilo kanisa. Na amekuja Mungu amemdirect mpaka akapata huyo msichana na wakaoana. Na wanafanya vizuri sana kule Amerika. Huyu msichana atesi mwanaume na mwanaume amtesi. Na utukufu wa Mungu inaonekana. Wamezaa huko Amerika makanisa mengi. Si watu wafanye hivyo. Mungu atoe mtu Kakamega. Amemwambia anakuja kupata mtu Nairobi. Na ile haki na ukweli. Watu wafinye mwili. Wawache matendo ya mwili. Matendo ya mwili ndio imefufuka ndani yetu. Yaani watu tumefufua hisia za mwili. Hatuna ile hisia za kiroho. Ukiambia Mungu aingilie kati ya hisia zako za kiroho, ataingilia na atajidhihirisha.
Biblia inasema usiache mmeo ila mkeo, ila tu kwa njia ya usherati ama kifo. Wewe mume wako alifanya usherati, akazaa na wake 7 kanisani akiwa mchungaji. Mbona uliamua kudharau mstari huo? Maanake huo ni usherati.
Nakwambia nilikuwa ninaogopa tu, yani niliolewa nikiwa mdogo. Na nilikuwa naogopa tu kusemwa na watu. Na pia nilikuwa naogopa tu kanisa la Mungu kubomoka. Na pia nilikuwa ninampenda sana. Unajua your first love. Nilikuwa nampenda. Hata ningeambiwa, kwanza mwanzo nilikuwa ninaambiwa, ninakataa. Na akikuja tu nitamwambia fulani ameniambia unafanya hivi. Yule tu amewakuta. Akiniambia nitamwambia. Yaani nilikuwa ninampenda sana. Yeah. Nilikuwa nimempenda sana. So hiyo ndio inasababisha. Lakini wakati nilisoma hiyo mstari nikaielewa, nilitoka. Yeah. So watu wajue neno ni neno. Na neno la Mungu litabaki kuwa la haki na ukwe. Bibi na bwana watawachana kwa jambo la ushara
Na kifo.
Na ama kifo. Yeah.
Labda ulipoondoka, ningependa kujua tu, ulikuwa bado mko kanisani na mume wako ama ilikuwaje?
Singeenda hizo ministry tena. Juu yeye ni mtu wa vita na maneno mengi. So kwa sababu nilitaka kumtumikia Mungu, mimi nilienda tu. Nikakaa kwa nyumba kwanza. Wakati tuliachana mahali nilikuwa Nikakaa kwa nyumba kwanza, haya nikaanza kwenda ministry ingine ili nihubiriwe na mimi, na hata sikuwaambia mimi ni mchungaji. Ni ili nihubiriwe, nijue ninakosea wapi, ninafanya nini. Yeah.
Hakuweza kutafuta baadaye.
Alijaribu, lakini anatafuta kwa vita, na singerudi kwa sababu alikuwa ni mtu wa vita, na akiongea anasema lazima aniue, abebe kichwa yangu juu hata kama atafungwa, ndio. Unaona? So sikutaka kurudi. Nilikuwa na haja ya kulea watoto wangu. Juu nilijua hata nikimwachia hatawalea. Maana pepo la usharati liko ndani yake. Na nilijaribu kuliombea, halitoki.
Halitoki.
Yeah.
Kwa hivyo sasa hivi ameoa.
Ameoa.
Na umesema ni zaidi.
Ingawaje sio huyo, si alioa Mkamba na watoto watano. Na akawa kwanza alizaa nao wale walikuwa kanisani watoto 7. Kwa hawa hakuna ule alioa. Akaoa Mkamba kama ningali niko.
Na umesema ni yeye alimfungisha harusi.
Ehe.
But mume wake akakufa.
Akakufa. Akamuoa na watoto watano, akazaa ndani mtoto mmoja. So huyo Mkamba ndio nilimwacha na yeye wakati nili walk out na hawakuishi. Waliachana, akaoa wengine, wengine wakafika karibu 10 na ngapi, na waliachana wote. Na wote walikuwa wanazaa. Mmoja tu ndio hakuzaa na alipata mimba, sijui ikaenda aje hiyo mimba ikamuua. Lakini akaenda, kuna mtoto wetu wa kiroho, kijana yetu wa kiroho ambaye alikuwa mwinjilisti. Alikuwa na tabia kama zake, yeye alifanya usharati, usharati akakufa. Na alikufa kwa njia sio mzuri. So alichukua ule mke wake, ndio wako na yeye, na ndio wamefunga na yeye harusi last year.
Hey.
Na watoto 10, amemzalia watoto wangapi? Wawili. So ameoa mtoto wa mtoto, yani bibi ya mtoto wake wa kiroho.
Wa kiroho.
Yes.
Na alikuja na watoto 10.
Alikuja na watoto 10, amezaa ndani wangapi? Wawili.
Sasa hivi unafanya nini? Uliendelea na huduma?
Mimi naendelea na huduma na namshukuru Mungu. Yeah. Naendelea.
Unahubiri wapi?
Nimekuwa na kanisa hapa Chokaa, hapa St. Michael, lakini kwa sababu ya mambo ya hii ya maji ilikuwa inapita, wakasema 10 meters from the river. Nilibomolewa kanisa, bado ninajiandaa mahali pa kuweka kanisa. Sasa hizi ninaenda tu kwa ministry za wenyewe, but huduma nahudumia kwangu kwa nyumba mpaka Mungu akuje.
Okay.
Yeah.
Ningependa uzungumze na huyu mume wako ambaye alikuwa anajifanya, tuseme alikuwa anajifanya mchungaji. Kwa si ndio? Hakuwa mchungaji.
Hakuwa hata hiyo nilimwambia, hata huwa namwambia.
Alikuwa anajifanya mchungaji.
Ingaje hatuongei, watu wao ndio tunaongea sana juu watu wao walikuwa wananipenda. Wazazi walikuwa wananipenda sana juu ni familia kubwa. Lakini yeye hatuongei juu ukiongea ni vita tu. Mkiongea ni vita tu juu hiyo tabia hiyo. Huyu mke wake ambaye wako naye bado anamfanyia. Hata kumpiga bado anampiga. Hata hiyo last year kitambo wafunga harusi alimpiga vibaya sana. Hiyo kujulikana uso ni wapi, wapi ni wapi.
Walifanya ndoa.
Walifanya ndoa. Walifunga ndoa kwa kanisa la PAG.
Kwa hivyo unaweza mwambiaje since umejua ukweli, umejua neno?
Namwambia aokoke. Aokoke. Yesu anakuja kunyakua kanisa. Na Yesu sio wajanja na wakora. Mungu anataka watu wamesimama katika roho na ukweli. Na awache kupeleka watu wa Mungu jehanamu, asimame vizuri. Aokoke. Hadison ninakwambia okoka. Waacha kulala na watoto wa bibi yako. Okoka katika jina la Yesu.
Mpaka analala na watoto wa bibi yake.
Yes, aokoke na abadilike. Hiyo hata siwezi kubali akutane na huyu msichana wangu.
Hiyo usherati iko level ya juu sana.
Iko level ya juu sana. Siwezi kubali hata huyu msichana wangu amkaribie because hata yes.
Ni ukweli kwa sababu ni ukweli.
Niko na msichana mrembo sana, Black Beauty, na ni wake.
Na ni wake.
Siwezi kubali amkaribie because ana pepo la usharati. Lile libaya sana.
Na labda watoto wako wako na uhusiano upi na baba yao? Mlizaa watoto wangapi naye?
Hawana uhusiano. Watoto 6. Tuseme yeye watoto 4. Mimi niko na watoto 6 lakini yeye nilizaa na yeye watoto 4. Hawana uhusiano mzuri. Hawaelewani.
Hakuna hata mmoja walikuwa karibu na yeye?
Hapana. Hata shamba nini. Tukiwa na yeye tulikuwa tumenunua hata mashamba, nilikuwa nimenunua na manjalala. Ikawa na ngiri ilikuwa yangu binafsi na majalala tulinunua na yeye. Ameuza yote. Nyumbani ameuza yote. So hakuna uhusiano wako nayo watoto, hakuna kitu anawapea hata kusoma.
Hakuna hata mmoja wanaelewana naye?
Hakuna. Hata hawezi muomba kitu hivi ampe. Yeah.
Kijana huyo ako form 4, alikuwa at least wanaongeongea, lakini akimwambia hata ninunulie socks ya 200 hawezi. So uhusiano hata ukimwambia enda ujitetee, badala ya wale wanyakue shamba yako upewe shamba, anakwambia mama, nasoma Mungu atanipa shamba. Na wewe ni mtumishi wa Mungu, Mungu hatatuacha. Ikiwa umetufikisha hapa, Mungu atatupea vitu zetu. Yeah.
Kuna mahali ulitaja kidogo, ningependa tu tufunulie kiundani kidogo tu tukienda kumalizia.
Yeah.
Kwa kuna mtoto wako ambaye alikufa.
Yeah. Kuna mtoto wangu alikufa, alikuwa karibu sana na yeye. Alikuwa amemweka karibu, amemtanisha hata against me. Anamwambia Kijana.
Alikuwa kijana.
Anamwambia mama yako ni malaya, mama yako this and this. Akimwambia hivi amsomeshi, ni mimi nilikuwa natafuta pesa mpaka ninatumana awekwe kwa shule. Alimweka karibu sana na juu ni mtu wa kuenda anatafuta, yani yeye anatafuta ajulikane. Alikuwa ananiambia anataka awe pasta mkubwa kama hawa mapasta wakubwa wakubwa. Ni kama alikuwa anaenda kwa miungu. Huyu mtoto tulipata tu ameuawa mahali kwa nyumba. Na kwanza akitoka kwake asomi, haniambii. Na mimi ninaendelea kutuma pesa mtoto asome. Kumbe mtoto alikuja hapa Mathare. Tulimkuta hapa Mathare ameuawa kwa nyumba, amefura kwanza, amemaliza wiki kwa nyumba, amefura hivi. Na tukaenda tukamzika. But nilipofuatilia katika ulimwengu wa kiroho nikapata ni miungu na maroho. So ni mtu aliingia kwa madhabahu mbaya. That's why hata siwezi taka akaribia watoto wangu. Because as a mother mi bado nataka watoto wangu. Uzao wangu lazima uendelee. Na nataka uendelee kwa njia mzuri. Njia ya kumtukuza Mungu, njia ya kumheshimu, njia ya kumuomba Mungu katika roho na ukweli. Yeah.
Ningependa uguzie tu kidogo altars. Sitaki tumalize kama hujazungumzia hilo swala. Madhabahu.
Madhabahu.
Kwa sababu unaona mume wako alikuwa amejichanganya katika different altars, ikafanya mtoto wako akafariki. Saidia tu mtazamaji.
Mtazamaji wangu, wakati unamuomba Mungu ujue ni Mungu gani ambaye unaomba. Watu wako na miungu, watu wako na madhabahu aina tofauti tofauti. Kuna watu ambao wanatumia madhabahu ya madawa, kuna watu wanatumia madhabahu ya uganga, kuna watu wanatumia madhabahu ya devil worship kwa sababu ya kutafuta pesa na mali. Kuna watu wanatumia madhabahu tuseme ya usharati na vituko aina mbalimbali. So mtu ujue uko kwa madhabahu aina gani. Madhabahu ni moja ambaye ni kumwamini Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, ambaye anaokoa, anaponya, anainua, anabariki, ndio mwenye pesa na kila kitu. Na ikiwa uko katika madhabahu ya kiroho lazima uwe na mapito. Nafikiri wanafunzi hata wakati madada zangu na mandugu zangu, wakati mlikuwa shuleni, utasoma na ufanye mtihani. So wakati unapata majaribio ujue ni mtihani. Wakati unashinda huo mtihani ndio Mungu anakupa baraka. So wakati unaona labda unaomba na majaribu yanakuwa mengi, usivunjike moyo, jipe moyo, endelea kupiga magoti na kukataana na madhabahu ya kwenyu kuanzia vizazi vinne, nyanya wa nyanya yako, babu wa babu yako, hivyo hivyo vizazi vinne. Unaivunja, unakataa, una fast ukizawazisha, unaambia Mungu akutetee na akusimamie. Kwa sababu watu kwa hii dunia wamejichanganya, makanisa ziko, watu wameenda wamenunua hata tuvioo, wanaambia watu ni manabii na sio manabii. Wewe chunga ni Mungu gani unaomba, ni kanisa gani unaenda? Ni kanisa la devil worship, ni kanisa la mtu ameweka labda ameweka madawa na nini, ama ni kanisa lile linasoma. Ukiona mtu anakusomea neno la Mungu, anakupa mwelekeo wa neno la Mungu, na pia yeye anafuata vile hilo neno la Mungu linasema, mfuate yeye. Na ukiona mtu anakuambia sichukui, unajua kanisa la Mungu hata nikiletewa shilingi 50 nitachukua. Lakini siku hizi watu unasikia mtu anasema kanisa langu nataka 500 kuendelea. Huyu mtu labda hata amelala njaa kwake. Atakuletea wewe anini nini? Ikiwa wewe umesimama vizuri, wewe ni pastor. Mungu atakupa kielelezo vile unaombea watu wanapata kazi. Mtu hawezi pata 100,000 akose kukuletea 10,000. Na ikiwa wewe ni mchungaji uliye hai, washiriki ni 10 wamekuletea 10,000 10,000, utalipa kanisa kwako, utalipa nyumba yako na utakula vizuri. Wacha kuwa na tamaa na watoto watasoma. Juu inafuatana. Unajua pia siku hizi kuna mapasta wamesomea na kuna ile mwito. Mwito wako ni upi?
Kama wewe mwito wako sasa wewe ni producer, si ndio? So hiyo ndio mwito wako na pia umeokoka. Wewe ni producer lakini kwa njia ya kimungu.
Ni kweli.
Ni kwa sababu unatuhoji sisi watumishi wa Mungu. Mungu atakubariki through that. Unaona sasa? Mungu atakubariki through that. Ikiwa wewe ni mtumishi wa Mungu kweli umesimama, unaombea watu wanapata kazi, unaombea nyumba zinasimama, unaombea watu wanafanikiwa katika njia aina mbalimbali. Hawa watu ndio watakubariki. Lazima wataleta. Biblia inatuambia tusibebe kanzu mbili. Lakini mtendakazi anastahili posho la Mungu. Hawezi kukupea huduma na akakosa kukupea cha kukula. Unless kama amekuambia ufasti, wewe ukatae kufasti, ndio atakupea kiboko muda kidogo. Lakini Mungu akikupea huduma, wewe ni muhuduma, uko na mwito ulio hai. Ai, utapata. Anatengeneza njia mahali hapana njia. Na hawa watu unaona wanajinunulia vitu ni hawa watu wameenda kwa masomo. Ameenda kwa masomo kwa sababu masomo yake ya Biblia anataka imulishe, akiona sasa imulishi, ndio unaona ameenda tu majini, ameenda Tanzania, ameenda Mombasa, sijui ameenda Nigeria. Saa hii sijui wanatoa Nigeria na mafuta na vitu gani. Ombea watu katika jina la Yesu, katika jina la Ye. Waacha kutumwagia mafuta Bwana, waacha kutupea maji Bwana. Maji Yesu aliomba wapi na maji? Unless alipatiza watu kwa maji. Tunaombea watu kwa jina la Yesu na Biblia. Waacha kutupea mafuta na vitu zingine. Yes.
Na nyota na kuwekewa mikono.
Nyota kwanza hakuna mtu anaweza iba nyota ya mtu, labda mchawi. Na ikiwa unaiba nyota yangu na niko na yule, Yesu wetu ana nguvu Bwana. Huyo jamaa, huyu mwanaume unasikia anaitwa Yesu akishuka hapa saa hii, umuite vizuri. Hata mtu kama amefunika nyota yako, siradi inachoma na nyota inafufuka. Yeye ndio mwenye nyota, hakuna mtu anapea mwingine nyota. Mungu vile aliniumba anajua nyota yangu. Hata kana kwamba kumewekwa visingiti nisifike. Bora ninaomba Mungu wa ukweli. Kwa nini ukuta za Yerusalemu zilibomolewa? Kwa sababu watu walikuwa wamewekewa vizuizi. Na mbona tusiombe ukuta za Yerusalemu zibomoke? Tupate kile tunataka. Pia wana wa Israeli walizunguka mahali pamoja muda wa miaka 40 kwa sababu walikuwa na dhambi. Dhambi zetu pia zinaweza fanya tusifikie makusudi ya Mungu. Masengenyo, unajua kuna mtu anaweza kuwa hata afanye usharati, lakini masengenyo, ai, kwake ni moto. Kuna wachungaji madharau. Anasema fulani ataniambia mimi ndio najua kuhubiri. Kila mtu kwa hii dunia ako na kitu yake Mungu amempea. Na hili neno ni neno la Mungu. Wacha kusema fulani hawezi kuniambia. Kuna kidogo ile Mungu ameweka ndani yake anaweza sema. Maana hata hizi vidole hazitoshani. Kuna fupi, mrefu, na mrefu kabisa. Kwa hivyo watu tuangalie.
By the way, kuna kitu umeraise hapo. Kwa nini makanisa mengi yani wakishainuliwa wakifika level fulani, yani wanajiona kuna wale wa class fulani, kuna wale wa class fulani. Hiyo kitu huwa siipendi sana.
Yeah, hiyo kitu
Yani napenda tu kila mtu tu kama tu yuko kanisani tu, eh? Tuombe tu Mungu.
Hiyo kitu iko sana. Kwanza Waluya wetu. Ni nani aliwaroga? Hey, Waluya. Okokeni bwana. Waluya wetu wana roho ya madharau na maringo. Mungu amenipea tu 80,000. Alafu naweza kuwa na kapikipiki. Naona mimi nimefika, fulani ataniambia nini? Mimi niko level ingine, fulani ni maskini. Yesu ndio tajiri bwana. Na huyo unadharau leo ndio maskini. Mungu anaweza mweka viwango vingine mpaka ushangae.
Sana.
Na wewe ambaye Mungu amekubariki, ulinyenyekea, Mungu akaleta wazungu kutoka ng'ambo, akakupa kanisa mzuri, akafanya mambo mazuri. Bariki wale wengine. Shika huyu mchungaji mwingine mkono. Mshike mkono kwa upole. Mupe mwelekeo, muoneshe kusimama, muoneshe kunyenyekea.
Pia kuna vita ya wachungaji.
Kuna vita ya wachungaji.
Mchungaji akiinuka kidogo kuliko mwingine analeta shida.
Yes. Analeta shida. Huyu, wacha nikwambie, walimu hawa, mi napenda walimu sana. Walimu ndio wametoa maprofesa hawa, ndio wametoa mapresident. Walimu wangekuanga na hiyo roho, hata watoto wetu wangekuwa wapi? Tungekuwa na mtu amesimama president. Tungekuwa na watu tu wajinga ndio wanatuongoza. Lakini mwalimu ni mtu mvumilivu. Mwalimu ni mtu anasaidia mtu mpaka anampita. Yeye anatosheka na kila amepata. Na anafurahia hiyo kazi yake. Wachungaji tuwe na hiyo roho. Tufurahie na ile kitu tumepata. Hata kana kwamba tulikuwa na pastor na wewe ukawa bishop. Kuwa bishop mwenye una mwelekeo. Lia pamoja na mimi.
Ukisherekea sherekea pamoja na sisemi unipee yote, nipee tu kidogo, hata usinipee pesa. Jua sina kiti kwangu, niletee kiti. Ama niletee ile yako saa zile umenunua ingine. Yeah, nifurahie. Wacha kupeleka ushago unaiweka nje jua inawakia. Niletee hata mi nifurahi. Hiyo ndio wahubiri tuko nayo. So imefanya neno la Mungu limepotea. Na tukumbuke neno la Mungu ni upendo. Yes. Love. Tukiwa na upendo ule wa kwanza, haya mengine yatajileta yenyewe. So wahubiri wa Kenya tutafute upendo. Yeah, tungekuwa na upendo wa kwanza hata hii nchi yetu hatungekuwa tunaenda. Lini maji ilikuanga kwa nchi kitambo nikiwa mtoto mdogo. Unakumbuka saa hii imekuja kuua watu. Na maandiko inatuambia Mungu alisema hata tuua na maji tena. Ilitokea wapi watu wamekufa na maji? Kwa sababu dhambi ni tutubu, tunyenyekee, tumrudie Mungu. Mimi kwanza huwa nalia sana saa wakati mwingine. Tukae kifudifudi na tusijione tunajua sana. Kila mtu anasema mimi ndio najua kuomba, mimi ndio najua kusema. Tuungane kwa umoja. Na tukikutana, fulani omba, fulani hubiri, fulani imba. Unaona? Hiyo mwezi ingine tukikutana as pastors, as bishop, pea hao wengine, wacha kujifanya tu wewe ndio uko pale. Pea ule mwingine. Kila mtu ana kipawa yake.
Ama ni a certain circle ndio wana.
Yes, ndio ati sisi tu ndio tunaendanga kwa president. Sisi tu sijui ndio tutafika kwa commissioner. Sisi ndio tuta. Kwa nini? Inua hata ule mdogo. Anaweza kuwa na talanta hata kuliko hiyo yako. Lakini kwa sababu hana nguo kama ile yako, ndio afiki pale. Nunulia yeye nguo na kiatu ya siku hiyo. Aende aseme neno hapo mbele. Watu wabarikiwe.
Ni kweli.
Yeah.
Wow. Mchungaji, wacha jambo kwa wake wa wachungaji.
Wanawake wa wachungaji, najua mnapitia mengi kama vile mimi nilipitia. Kuwa mvumilivu, omba Mungu kila wakati na kila sekundi. Sikuambii utoke kwako, lakini ukiona yamefika mwisho, toka. Ili kanisa la Mungu liendelee. Na ikiwa Mungu amekuambia ukae pale, omba, zama. Chukua wawili watatu wake wa wachungaji kama wewe, omba nyumba yako isimame, kanisa isimame. Lakini ukiona mume wako ni msharati na anakupiga na hakupei chakula, labda anakuletea ma infection, toka, ili tuache kuchafua madhabahu ya Mungu. Yes.
Ni kweli.
Yeah.
Labda mtu anaweza kuwa pale nyumbani atake kuzungumza nawe, atake maombi, anakupata wapi?
Naitwa Pastor Lydia Muhenje Mmanyisi, napatikana Chokaa St. Michael. Nambari yangu ya simu ni 0721 77 72 25. 0721 77 72 25. Karibuni sana. Tumwabudu Mungu kwa roho na ukweli. Tufunzane, tujadiliane, unijenge na mimi nikujenge, na tuende mbinguni.
Kweli.
Yeah.
Labda unahubiri kwenye mitandao ya kijamii?
Sijaingia, lakini ninaelekea.
Alright.
Yeah.
Nakutakia kila la heri.
Amen.
Asante kwa kazi unayofanya.
Asante sana.
Asante pia kwa muda wako kuzungumza nasi hapa kwa Tales by Nelima.
Amen.
Na mtazamaji, asante sana pia kwa kutizama videos zetu. Hii ni Tales by Nelima and this has been the story of Pastor Lydia. My good name is Edith Nelima. Stay tuned for more stories to come.